Tupo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na bahati nzuri leo ndugu yetu Asma amekuwa na shughuli nzuri sana kwa ajili ya kufuturisha ndugu zetu na baadhi ya watu ambao pia ni marafiki zake wa karibu. Asma, kwanza hongera sana kwa kile ambacho pia umekifanya siku ya leo.
Asante, asante Roja.
Sawa. Ya mkusanyiko tu huu wa watu labda pengine kwako ina tafsiri gani katika ofisi yako? Najua ni juzi kati umefungua ofisi yako, lakini pia leo umefanya jambo lingine ambalo pia umefuturisha na umekuwa ukitoa pia sadaka zako kwa aina tofauti tofauti, lakini pia kwa sababu leo tumeliona, tumeona tuje. Hii ina tafsiri gani kwako?
Nadhani niko pale pale, mimi napenda watu. So huu mwitikio pia watoto wamekuja, wa marafiki zangu wamekuja kunisapoti, ni kwamba nao pia wananipenda.
Yeah. Ni watoto wa aina gani ambao pia umewalika hapa? Ni watoto wasiojiweza ama una na watu tofauti tofauti?
Hawa ni watoto wa kituo cha yatima. Yeah.
Ni kituo cha wapi?
Mburahati.
Mburahati. Okay, ni watoto wangapi ambao umewafuturisha leo?
Wako 65.
65.
Wako 65 ukijumlisha na marafiki zangu na jamaa zangu wa karibu.
Mashallah, hongera sana.
Shukrani.
Okay, sawa. Pengine mtu anaweza kaona hili akawa na tafsiri mbaya kwa sababu wengine wanasema bwana mtu ukifuturisha ufanye siri, labda usianike kwenye mitandao ya kijamii, usionyeshe watu na nini. Kama unavyojua kila mtu anakuwa na la kwake. Labda pengine ungependa kumjibu nini mtu ambaye anaweza kuwa na tafsiri mbaya namna hii?
Sasa ukisema wamefuturisha hapa ni barabarani. Kwa lazima watu wataona. Kuhusu mitandaoni ndio kama vile ulimwengu wenyewe sasa hivi ulipo. Kwa mimi kufanya hivi pia mwingine anaweza akapenda kwa chochote kidogo akafanya kwa watoto wengine au kwa watu wengine wasiojiweza.
Hii ni mara yako ya kwanza kufuturisha, si ndio?
Hii ni mara yangu ya kwanza toka nazaliwa na alhamdulillah rabbil alamin. Na nashukuru Mwenyezi Mungu mno mno mno.
Lakini pia kwa sisi ambao tunapita pita ulipafunga na leo tumekuja, kuna utofauti wakati wa mwanzo tulivyokuja na leo, kuna namna umeongeza
Nimeongeza fremu, tumetanua, eti tume nini? Tumeongeza eneo, tumevunja tukaongeza eneo, tukaweka shelfu zingine mpya, ndio maana umeona hata kuna utofauti wa mwanzo na leo. Kwa kwenye kufungua nikatamani pia nijumuike na wadogo zangu, ndugu zangu, jamaa zangu na marafiki zangu.
Na una manage vipi? Kwa sababu mara kibao tunakuwa tunakuona ofisini. Sasa kule kwenye content kuna kuhitaji na huku kuna kuhitaji, una manage vipi?
Kote nitafiti, lakini hapa nitakaa sana. Hapa nitakiwa ni hesabu kila kitu mpaka mchanga uko kwenye mfumo. Hata mchanga humu ndani kwenye system ukienda pale utauona. Niko kote kote inshallah. Kule niko kule ndo nimeanzia, kule ndo wamenijua watu. Hata kwa wao udogo. Lakini niko huku pia, lakini sitaki kuacha kule. Kule nipo na hapa nipo. Ni kukimbizana tu.
Asma, shughuli hizi mara nyingi nakuona unazifanya na baadhi ya ndugu zako hawapo, si ndio? Mama yako labda pengine ungetamani labda mama yako awepo hapa. Unajua ni kitu cha kimuhimu, mama unatamani kuona kile ambacho unakifanya mama yako naye akione. Kuna namna wewe unatamani awepo, na wakati mwingine huwa labda unamwambia mama nafanya kitu hiki hiki leo.
Kila kitu anakijua kinaendelea nini, kila kitu anajua. Ila kwa sasa hivi yuko mbali kidogo, lakini anajua kila kitu kinachoendelea. Japo natamani, lakini sometimes pia mazingira yanaweka kidogo tana, unaita nini, ugumu kidogo yeye kufika, lakini kila kitu anakiona. Na baraka zake ndio maana mimi niko hapa alhamdulillah.
Sawa, Asma, huu ni mfululizo wa sadaka ambao pia umekuwa ukifanya. Huu ni utaratibu ambao pia uko nao na uendeleza ama plani zako labda pengine kuwa na NGO yako ya kusaidia watu ambao pia wanaishi kwenye mazingira magumu na vitu kama hivyo.
Mimi natamani iwe mwendelezo. Sitamani nishindwe. Yaani nitakapokuwa naweza nitafanya, wallahi nakuapia Mwenyezi Mungu. Yaani nitakapokuwa naweza nitafanya. Sipendi mtu aje anilie shida alafu siwezi kumsaidia, huwa naumia sana. Sana. Kwa mtu mwingine yani niko yani nikamtafutie sehemu msaada mwingine lakini asikose huo msaada. Na nikishindwa kumsaidia naumia. Lakini sasa sina namna, siwezi kumwahidi mtu kwamba nitakusaidia kesho, kumbe uwezo wenyewe sina. Mwenyewe nakuwa na kwangu inaniumiza rohoni, lakini sasa sio kila kitu unatakiwa useme. Lakini alhamdulillah, huu utakuwa ni mwendelezo, Mwenyezi Mungu akiwa ananijalia nitakuwa nafanya. Natamani niwe na foundation ya Asma Charity, Asma Foundation. Kila ambaye anakuwa anatamani ubavu wa kuegamia, ubavu wa kulilia bega, mtu wa kumshika mkono, Mwenyezi Mungu anitie uwezo mimi niwashike.
Sawa, Asma, kwa mtu mwingine ambaye pia sasa hivi anavyomfahamu Asma hayupo kwenye industry ya comedy kwa muda mrefu na umri wake pia wakati mwingine umri wako pia ni mdogo, tunafahamu hiyo. Unafanya vitu vikubwa kwa mtu ambaye labda anaweza kuwa anakuangalia kwenye mitandao ya kijamii, unafanya vitu kama hivyo, umefuturisha leo na ofisi yako nzuri, akawa anajiuliza Asma ni yeye ama kuna mtu nyuma ambaye pia labda pengine anambackup.
Nadhani sijajua niweke vipi kwa sababu toka zamani niko napenda sana kusema. Mimi story yangu iko open sana. Iko open sana hata kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi story yangu iko open sana. Mimi ni mtu ambaye nakaa na watu vizuri sana. Sana. Yaani nakaa na watu vizuri sana. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba kila kitu kwa sasa hivi hapo unavyomuona mpaka Asma kuja kuongeza pesa ni matunda ya hapa. Na nilitia nadhiri.
Ni matunda hapa hapa.
Ni matunda ya hapa. Na nilitia nadhiri inshallah, nikasema kabla hata mwezi wa ngapi, mimi Mwenyezi Mungu ananipenda, narudi hata mimi Mwenyezi Mungu ananipenda mno kuliko unavyofikiria sana. Nilisema kwa mimi ni mtu, mimi nina imani sana. Rafiki yangu Machanja ananijua, mimi na imani sana. Mimi sikuzaliwa kushindwa. Yaani sikuzaliwa kabisa, sijioni nikishindwa. Mimi najiona na pesa lakini sijui zitakuja vipi, lakini najiona huko Mwenyezi Mungu aniweke nizione kweli hizo pesa. Hapa nilisema nikipata uwezo mimi nitafanya jambo. Na nitafanya jambo lakini nikiwa na ndugu zangu ambao ni hawa leo wamekuja. Na ndio maana nikiwaita wanakuja, wananisikiliza, wana katuita ndugu yetu acha twende. Matunda hapa leo naona ni ya hapa hapa. Si umenielewa? Ni hapa hapa. Yaani niishe tu hapo.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Umezungumza swala la kupenda kusaidia na nini. Kuna watu mara kibao wamekuwa wakisaidia watu wakawa disappointed na watu wa aina hiyo. Ishawahi kukuta hiyo kwamba umemsaidia mtu lakini baadaye wewe anakudisappoint?
Sana. Sana. Lakini mimi haimaanishi mtu akidisappoint kwamba ndo nisisaidie wengine, kama nitakuwa naweza kusaidia au kama naweza hata kwa chochote kidogo Mwenyezi Mungu alichonipa, siwezi kuacha kushare na wewe kisa mimi Roja ameni disappoint. Mimi nitaendelea kwako. Roja atapambana na Mwenyezi Mungu wake. Mimi nitakaa na wewe. Siku nyewe mkikutana, huyu anaweza akaniongea mimi, wewe ukaniongea mimi, ila mtakuwa mna story mbili tofauti au mna story moja inayonihusu mimi. Lakini disappointment zipo nyingi sana.
Sawa. Na kwa kujazia tu kwenye swala la brother hapa, kuna namna yoyote labda uliisha kupitia challenge yoyote ya mazingira magumu ndio maana umekuwa ni mtu ambaye pia ni wa kutoa msaada mara kwa mara?
Roja, maisha magumu yanaumiza. Maisha magumu yanaumiza.
Silie sasa.
Yaani kwa Roja, maisha magumu yanaumiza. Leo akija
Hebu simulie kidogo labda challenge.
mtu akakwambia sijala, mwambie tu sina, ni kuna ile sina, utapata mbele. Kama una kwenu unajua kabisa hapa na niko hatua ya mwisho sina, ngoja mpeleke mtu tu mbele. Ila kama unajua ninaweza hata nikampa 50, mpe. Mpe. Mwenyezi Mungu anaona sana kwenye kutoa. Sana. Mazingira magumu yanaumiza.
Umewahi kusaidia kipindi cha, ulisha kusaidiwa kipindi cha nyuma?
Sana. Nishakusaidiwa mno. Yeah.
Tusimulie ilikuwaje?
Ilikuwa kama ilivyokuwa katika kipindi cha msaada. Na nikasaidika alhamdulillah, nikaubeba ule msaada. Mimi nimesaidiwa na watu wengi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu amekusaidia kwa namna yake.
Yaani mimi maisha magumu nimeyapitia sana na kila mtu alinisaidia. Disappoint zilikuwepo kubwa sana za kuwa unalilia shida, maybe labda unapita sehemu unafanya nini. Roja, acha Mwenyezi Mungu mimi aendelee tu kunibariki, atakachokuwa ananibariki. Mimi nilikopita ni mdogo, lakini kuna vitu yani nilivipita nikaona sasa Mwenyezi Mungu yuko wapi? Ushakuwa unamwambia Mwenyezi Mungu kwani uko wapi? Au nakufokeaga? Lakini tu Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua kila kitu.
Moyo wako mzuri wa kusaidia na kujitoa kwa jamii umejengwa na nini hasa? Nini hasa kinakusukuma kuwa mtu namna hiyo?
Huyo nadhani ndo Asma. Huyo ndo Asma, and mazingira magumu yanaumiza. Kwa hiyo nikianza kufikiria hiyo, mimi sintochoka kusaidia kama nitakuwa naweza. Ila kama nitakuwa siwezi, basi nitaomba dua vitapita. Ila kama nitakuwa naweza sintoacha na wala sintochoka kusaidia.
Okay. Sawa, una majukumu makubwa yanakuzidi uwezo. Kuna namna sometimes unakaaga unajiuliza hivi mimi ndo Asma kweli nafanya haya yote?
Nakuja na kuangalia Roja dakika 10 na sikuoni.
Inatokea?
Kwani it's okay? Unakaa sehemu unajua mtu anakuangalia kumbe hata kuoni. Kawaida sana.
Okay. Mashallah, Asma, kuna wanaume sasa hivi wanakuangalia kwenye mitandao, wanakuona ni mwanamke ambaye pia ni wife material. Na tunaona kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ndoa zinafanyika. Tumeona ndugu yetu Zailisa pia ameingia ndani ya ndoa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga yetu iwe nzuri zaidi, labda tupate nafasi ya kumpikia shemeji yetu. Kuna tulie sunna kidogo, labda pengine ndoa lini dada yetu Asma?
Inshallah.
Umeshusha na pumzi hiyo inshallah, yani kwa maana kwamba hatujaelewa hapo.
Anataka kunioa nioe jamani.
Au ni kweli kwamba wanawake ambao wanapambana sana wanaume wanakuwa wanawaogopa kwamba huyu nikimuoa majukumu kama mama kama mke hawezi kufanya,
Wanaume wengi wanaogopa.
Mimi naamini hata kama una hela vipi jamani, mume ni mume tu.
atakuwa sana.
Mimi naamini hata kama mwanamke una hela hiyo dunia unaibeba. Mwanaume ni mwanaume.
Yule mwanaume anaweza kaja kaifanya hiyo lako ikaisha mwa. Alafu anaweza kaja akafanya kaondoka mwa. Kwa yani mambo ya ndoa bana, achana nao bana, mambo ya wanaume achana nao bana.
Okay. Sawa, leo tumeona ndugu zako wako hapa, nimemuona Cox dawa yao, lakini pia nimemuona Mama Chanja ambaye pia ni mtu wako kwa mama Mawigi, wengi sana ambao pia wamehudhuria shughuli yako.
Zako hii. Yupo. Umeona? Haya. Nakumbusha yupo.
Watu wanasema Asma amealika hawa comedians wenzake, lakini pia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani amekuja amewaalika na sio Waislamu, amekuja kufuturu. Tunaiwekaje?
Mimi sidhani kama kufuturu kuna mhitaji tu Muislamu tu ndo aje kufuturu jamani. Mimi nimealika watoto yatima ndio dhimi yangu mimi. Yaani ndio waalikwa wakubwa. Hawa ni marafiki zangu wamekuja kunisupport mimi. Lakini kama unavyoona hapa ni barabarani, pako open. Kwa hiyo yote alikuwa anaweza kupita nilikuwa namkaribisha apite. Na ndio maana ya iftari. Iftari iweke sehemu ya uwazi watu waione. Usijifiche huko. Kaa hapa. Kwa hiyo hapa hapajao na limit. Anayekuja akitaka kupita na leo sina uwezo wote apite. Mimi dhamira yangu ilikuwa ni kuwalenga hawa watoto. Lakini pia na kusapotiwa na marafiki zangu walokuja. Wamelipeleka gurudumu vizuri alhamdulillah.
Okay, Asma, mimi swali langu la mwisho. Una majukumu mengi makubwa sana sasa hivi ambayo yanakukeep busy, lakini pia career yako ambayo pia imekufanya Watanzania wengi wakujue, kama unaitupa mkono hivi.
Vinaendaga vinaisha. Hawa Tanzania kwa wanatupenda tu. Kuna mambo ukiangalia mbona sijafanya chochote. Mtu anakuambia noma noma nini jamani? Ukijiangalia mwenyewe sio noma. Ukijiangalia una lolote unalolijua, unapita hapo unajitikisa tikisa tu ili mradi akuone. Jamani. Walikuwa wanatupenda tu, lakini sisi tunajua ni wahangaikaji wa mtandaoni tu. Yaani leo umetufanyia hivi, kesho umetutendea hiki, lakini hatuna cha maana tunachokifanya Rabbi. Kwa hiyo sasa sio kama nimekiacha, kama wanakitaka, wanakipenda, nenda ukifanya. Wakinitukana nitatoka tena kwa biashara. Watanzania dakika mbili mbele. Lakini mnajua mnanipenda jamani, mnanipenda mno nyie, nibebeni kokote. Nataka kuona kuja waninyoa nibebe. Kesho nikienda kuwa hata afisa nani ya elimu, njooni pale mnisupport nikiwa mkuu wa wilaya. Alhamdulillah amina. Waje wanibebe.
Okay, la mwisho kabisa ila hapa.
Yeah.
La mwisho kabisa. Sijamuona Kiredio hapa na Vi.
Hawapo.
Wamesafiri? Wakwambia wamesafiri?
Ameniambia.
Wamekupigia simu.
Ameniambia Kiredio.
Lakini sio Vi.
Ameniambia Kiredio.
Sio Vi.
Ameniambia Kiredio, amekuja hapa kaambia oya, mimi naenda zangu. Nikamwambia fresh kaka.
Basi kuna shida kati yako na Vi.
Sasa tuna share bwana, sasa mpaka tuna shida. Labda ndo ana shida sio mimi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.